Habarisha machache tulionayo kuhusiana na ziara yetu ambayo tunaifanya katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha. Sisi kama wabunge wenye ulemavu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tunacho chama chetu ambacho kinahusika na wabunge wenye mahitaji maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Riziki Lulida yeye ndio mwenyekiti na mimi ni katibu wa chama hicho. Na lengo hasa la chama chetu ni kuweza, kwa sababu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunavyo vyama vingi. Kwa mfano, tunao umoja wa wabunge wanawake ambao wanahusika na masuala ya wanawake kwa ujumla, na ni wanawake wote waliopo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaita TWPG. Lakini pia tunavyo vyama mbalimbali ambavyo vinahusika na masuala mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tukaona ni vyema sasa kuja na umoja wetu kama wabunge wenye mahitaji maalum ili basi tuweze kutoa sauti zetu, lakini kushauri na masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Na kipekee tu niseme kwamba tunalishukuru hasa uongozi wa Bunge, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, naibu spika pamoja na katibu wa Bunge, kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu kwa kweli yanashughulikiwa. Na hata kwa upande mzima wa rais wetu tumeona, sisi wote ni mashahidi kwamba hivi sasa katika nchi yetu kwa kweli serikali hii ya awamu ya tano imekuwa na jicho pana zaidi katika kuhakikisha kwamba uwakilishi wote unazingatiwa pasipo kujali watu wenye ulemavu na hata wengine. Ndio maana kwa mara ya kwanza tunaye naibu waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba baraza la mawaziri, lakini pia makatibu wakuu tunao, na mpaka hivi sasa tunaye balozi ambaye anatuwakilisha. Kwa hiyo hili ni jambo la busara sana kwa kweli, na tunampongeza rais wetu. Kwa nini leo tuko Kilimanjaro? Leo tuko Kilimanjaro na atazungumza zaidi mwenyekiti ambaye nitamkaribisha. Tupo Kilimanjaro kwa sababu sisi kama wabunge tunatimiza moja ya malengo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UNCRPD ambao unazungumzia haki za watu wenye ulemavu kwa ujumla, lakini mojawapo pia ni kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu, kwamba kuhakikisha tunajumuishwa katika masuala mbalimbali. Na hili lililotufanya tuje hapa ni mojawapo kwamba watu wenye ulemavu pia kushirikishwa katika masuala ya utalii. Nchi za wenzetu wameanza, mfano Kenya, Uganda na nchi nyingine wanafanya hiyo. Kwa hiyo na sisi kama wabunge wenye mahitaji maalum katika bunge letu tumeona ni vyema sasa tuanze harakati hizo katika kutembelea vivutio vyetu. Kwanza tuwe mabalozi, tuweze kutangaza utalii wetu ipasavyo, lakini pia tuonyeshe kwamba kwa mfano katika mlima Kilimanjaro tumeshuhudia watu wenye ulemavu mbalimbali kutoka nchi nyingine ambao wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa nini sisi? Tumeona huu ni mwanzo, tumeanza. Kwa hiyo tumekuja hapa, tutajumuika na walemavu wenzetu Kilimanjaro, lakini pia na walemavu wengine ambao wamepata bahati ya kujumuika nasi.
Umetuleta sisi kama walemavu. Na kinachonifurahisha zaidi kwa walemavu, ili tukio liloliona kwao imekuwa kama ni historia. Toka tumepata uhuru ni kwa mara ya kwanza tumeona tukio hili, serikali ikiridhia haki za wenye ulemavu hasa katika swala la utalii, na kuridhia vile vile sisi kama walemavu tunataka kuonyesha walemavu wetu duniani wenzetu kwa Tanzania yenye walemavu wanayepanda wanayeangalia vivutio vyao inawezekana. Na Mwenyezi Mungu tuiangalie Tanzania kama Tanzania. Tumepata bahati kubwa sana, karibu vivutio vyote viko Tanzania. Na tumefanya hivi baada ya kuona wenzetu wanatumia nafasi ya vivutio vya Tanzania kuona kama viko vyao. Niliingia katika event ya mwaka 2016, wanasema come to Kenya and visit Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro, Zanzibar. Nikasema no. Wakasema if no, wewe inakuwaje? Hamja promote wala hamjafanya marketing. Hivyo kama hamja market, waacheni wenzenu wa Kenya wafanye nini? Wa marketing. Nikapata hisia kubwa kujiona na sisi kama walemavu tuitangaze nchi yetu na tuende na event hii ndani ya UN na Global Summit zote, tuipeleke nchi yetu katika vivutio vyetu, ili na sisi tuwe na legacy kwa tumefanya kazi hii kwa kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unapatikana.